Uongozi wa Simba umesema kuwa unazidi kujiweka sawa kwa ajili ya kutetea taji lao la Ligi Kuu Tanzania Bara walilotoa msimu wa 2019 na 20 kwa sababu wana kikosi imara chenye wachezaji wazuri wenye ushirikiano mkubwa. Tayari imecheza mechi tano kwa msimu wa 2020-2021, imejikusanyia alama 13 mara baada ya kushinda mechi 4 na kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 na Mtibwa Sugar ambako kunako uwanja Jamhuri pale Morogoro. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema kuwa mpango mkubwa wa timu hiyo ni kuweza kutoa tena ubingwa msimu 2020-2021. Tuna mechi nyingi na ngumu, hasa ukizingatia kwamba ligi ina ushindani mkubwa. Hilo lipo wazi na malengo yetu ni kuona kwamba tunashinda mechi zetu na kupata matokeo mazuri. Sababu kubwa ya sisi kufanya hivyo ni kuwa na kikosi kizuri ambacho kinapata matokeo kwa kadiri ambavyo kinahitaji. Mbinu na ushirikiano ndani ya Simba ni vitu vinavyotupa mafanikio makubwa. Ikiwa imecheza jumla ya mechi 5 na kufunga mabao 14, kinara wao wa utupiaji Meddie Kagere mwenye mabao 4 akifuatiwa na Chris Mugalu ambaye yeye ana mabao 3, wakiwa jumla washambuliaji wawili wakiwa na mabao 7, ukimuunganisha na John Raphael Bocco mabao 8 unayapata washambuliaji watatu wa Simba ambao hao ndio wamekuwa tishio pia katika eneo hilo. Na kwa hakika Simba wamekuwa na uwiano mzuri sana wa kufunga, kwa sababu ukiangalia wastani wana zaidi ya wastani wa kufunga kila mechi walizocheza magoli zaidi ya mawili, kwa maana kwamba ukiangalia magoli 14 kwenye michezo mitano ni zaidi ya magoli mawili kwenye mchezo mmoja ama kila mchezo ambao wameucheza. Kwa hiyo huu ni uwiano mzuri, na kama wataendelea hivi utaona kuna mabadiliko makubwa hata kwenye ufungaji, tofauti hata na msimu uliopita ambako Kagere nadhani ndo alikuwa anategemewa zaidi mara baada ya John Raphael Bocco hakuanza msimu vizuri, na sasa pia yuko kwenye majeruhi, na hii moja ya vitu ambavyo pia vinamtengenezea Kagere kuendelea kuhakikisha kwamba anaweza akatetea tena kiatu chake cha ufungaji bora ambacho alikinyakua ama kuweza kukichukua katika msimu uliopita wa 19 na 20 akichukua mara mbili mfululizo, na sasa akiwa na mabao 4 akitanguliwa na Prince Dube kutoka Azam mwenye mabao 5. Uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba hii leo kikosi chao kinaanza maandalizi kwa ajili ya mechi zake za Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mechi za kirafiki ambazo binafsi wanataka kuzicheza kabla hawajacheza mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison ambao wanasafiri kuelekea Sumbawanga katika uwanja wa Nelson Mandela ambako ndiko utakakochezwa mchezo huo wa tarehe 22 Oktoba mara baada ya kuahirishwa kwa ratiba ya Oktoba 18 dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans. Bodi ya ligi ilitangaza kuahirisha ratiba na Oktoba 18 ilikuwa ni dabi kati ya Young Africans na Simba ambaye imepelekwa mbele mpaka Novemba 7, na bodi ya ligi Tanzania TPLB ambako wenyewe pia walitoa taarifa hiyo ikiwa ni Oktoba 7. Sasa tayari Simba wameshakwisha kujipanga na wameshaanza mikakati mingine tofauti tofauti. Wajua wanataka kuifahamu, hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Lakini akizungumza ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara anasema kwa sasa timu imesharejea kambini. Wachezaji wale ambao hawajaitwa kwenye timu zao za taifa wanajiandaa kwa ajili ya mechi za ligi na michezo ya kirafiki. Miongoni mwa wachezaji ambao hawajaitwa timu zao za taifa ni Bernard Morrison, Ibrahim Haji Migomba, Miraji Athman, Pascal Serge Wawa. Anasema timu inajiandaa na mechi nyingine za ligi hasa mara baada ya mchezo wetu wa dabi dhidi ya Young Africans kupelekwa mbele. Sisi hatuna la kusema katika hilo, kazi yetu ni kucheza kwa namna ambavyo tumejipanga. Tutacheza mechi mbili za kirafiki ambapo moja itakuwa ni Oktoba 10, yani kesho, kwa maana ya mchezo wa kirafiki. Tutacheza mechi ya kirafiki na Pan African ama Pan Africa, lakini alafu baadaye tutacheza mechi nyingine na Mlandege. Tunaendelea kujipanga kwa ajili ya mechi nyingine na timu ipo tayari kwa ajili ya kupambana na masuala ya ratiba. Wenye mamlaka wanajua namna ya kupanga na hivyo ndivyo ambavyo imeshakwisha kupangwa, na sisi tuko tayari kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Na hayo ndo mambo ambayo kwa kiasi kikubwa pia yanaweza kuwa sehemu ya mustakabali, lakini pia kaendana na kile ambacho kinatajwa na uwezekano mkubwa pia wa ratiba namna ilivyokwenda na jinsi ambavyo kila kitu kimekuwa sawa, na hayo ndo ambayo kila mtu alitamani kuweza kuyashuhudia. Sasa mara baada ya ratiba kukaa hivyo, Simba sasa hivi ratiba yao iko tofauti na imepangwa rasmi sasa namna ambavyo itakwenda na mustakabali mzima wa jinsi na uwezekano mzima pia wa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Simba na ratiba yao ya michezo mitano ambako mchezo wa kwanza tarehe 22 Oktoba utakuwa ni dhidi ya Tanzania Prison, ambako Tanzania Prison atakuwa anamwalika Simba kunako uwanja wa Nelson Mandela pale Sumbawanga, na Simba atasafiri kwenda kumfuata. Lakini Simba atarejea Dar es Salaam ambako siku tatu baadaye, ambako atacheza tarehe 26 atacheza dhidi ya Ruvu Shooting, Simba akiwa kwenye dimba la Taifa, yani au pale kwa Mkapa. Lakini mchezo mwingine utakuwa ni tarehe 31 Oktoba, ikiwa ni siku ya mwisho ya mwezi Oktoba, Simba atacheza dhidi ya Mwadui kunako dimba la Mkapa Stadium. Lakini pia Simba atakuwa anamkaribisha Kagera Sugar Novemba 4, ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa mwezi Novemba ambao Simba atakuwa kunako dimba la Mkapa akimkaribisha Kagera Sugar. Lakini mchezo unaofuata utakuwa ndo huo sasa wa Young Africans dhidi ya Simba ambayo itakuwa ni Novemba 7, ikiwa ni Jumamosi ya kwanza ya mwezi Novemba, ambako hii ndio ratiba ya mechi tano zijazo za Simba baada ya mabadiliko ya kubadilishwa. Simba sasa itacheza mechi 4 kabla ya kuivaa Young Africans Novemba 7. Simba itacheza mechi moja ugenini tu, na kati ya hizo nne ambazo zipo, na baada ya hapo ni kwamba atarejea kunako dimba la Mkapa Stadium kuweza kuona maandalizi na nini ambacho kinaweza kufanyika kwa kiasi kikubwa kuweza kuweka mambo sawa kwa kile ambacho kimeshakwisha kutajwa na kwa kile ambacho tayari pia kiko kwenye mwendelezo mzuri wa yale ambayo yamekuwa sehemu ya mnyumbuliko. Lakini pia ufahamu mchezaji kama Chama bado yupo Tanzania mara baada ya kuachwa na timu yake kwa kile kilichodaiwa kwamba alichelewa kuweza kuwasili ama kuungana na wenzake. Ni kwa kile ambacho pia ambacho nimekufahamisha na unafahamu kwamba Meddie Kagere pamoja na Chris Mugalu wamefunga mabao 7 wote wawili mpaka sasa kwenye VPL, na magoli ambayo pia yamefungwa na Young Africans ni kwamba Kagere na Mugalu ni hatari sana, au Yanga ni safu butu ya ushambuliaji. Unaweza ukafikiri ukaona namna ya kuweka hiyo sawa, kwa sababu Chris Mugalu na mabao 3, Kagere na mabao 4, na ukiangalia mabao ya kufunga ya Young Africans mabao 7 kwenye michezo mitano, huku Simba ikiwa nayo 14. Kwa hiyo unaona safu ya ushambuliaji ya Simba namna ambavyo imekuwa na occasion rate. Ukiangalia kati ya magoli 14 hayo, 7 yamefungwa na washambuliaji Meddie Kagere pamoja na Chris Mugalu, ambao hao ndo wanaongoza katika safu yao hiyo ya ushambuliaji. Kwa hiyo utaona jinsi na namna ambavyo mambo yamekaa kwa style fulani na kwa namna tofauti tofauti, na jinsi ambavyo pia mustakabali mzima unakwenda na yote ambayo yalitarajiwa kuweza kufanyika, ndivyo ambavyo mambo yamekwenda, na hakuna ambalo naliona kuwa tofauti, kwa sababu maandalizi yanaonekana kuwa sambamba, yanaonekana kuwa sawa zaidi kadiri ambavyo mambo na wakati pia unakwenda. Na hayo ndio ambayo kila mtu alitamani kuweza kuyashuhudia, mabadiliko ya ratiba, lakini timu zote zinaonekana kuyapokea mabadiliko hayo kadiri ambavyo yameweza kutolewa na namna ambavyo yameweza kuwa. Kwa hiyo nadhani huo ndio uungwana ambao tulitegemea pia kuweza kuwepo. Lakini Patrick Rweyemamu alizungumzia kuhusiana na mabadiliko ya ratiba, lakini pia namna ambavyo wamejipanga kucheza michezo ya kirafiki miwili kujiandaa kusafiri sasa kuelekea Sumbawanga ambako mchezo utachezwa tarehe 22. Kwa hiyo utaona wana siku nyingi tu za kufanya maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo wa ugenini, na itakuwa ni kwa mara nyingine tena wanaigusa ardhi ya Sumbawanga ambako inakumbukwa mchezo wa fainali dhidi ya Namungo kombe la FA ulichezwa hapo hapo ambako Simba alifanikiwa kuibuka bingwa wa kombe hilo la FA.